Kwa hiyo inawezekana ikawa amecheza lakini hajui ngoma ni ya nani.
We.
Kwa hiyo inawezekana ikawa amecheza lakini hajui ngoma ni ya nani.
Huo ni uongo.
Sensema iko kama ilivyo, na tusipoangalia huyo Chris Brown kesho na kesho kutwa unaweza ukashangaa naye anaicheza Sensema.
Unasema?
Tusipokuwa makini kesho na kesho kutwa utamshangaa huyo huyo Chris Breezy anaicheza na Sensema.
Huo ni uongo.
Chris Brown amefanya kwa mapenzi, kitu kimemgusa akakifanya yeye. Kama nilivyokuambia, inawezekana Chris Brown amefanya kila kitu ila hajui huu mziki ameimba nani. Amefanya kwa mapenzi. Kwa hiyo mtu anapofanya kwa mapenzi tusitake kumchokonoa chokonoa, amefanya kwa mapenzi na kimeonekana. Yale ni mapenzi yake.
Huo ni uongo.
Tungemtuma, aiza angetumwa na Babtale, angetumwa na Sallam SK, angetumwa na management mzima Diamond, basi naamini angefuata utaratibu, Insta story angepeleka, YouTube angepeleka, lakini hajatumwa. Sio chawa kwamba kapewa hela atengeneze kiki kwa kumtengenezea yule, hapana. Amefanya kwa mapenzi, ndio maana amefanya wazi na amepeleka sehemu aliyojisikia kupeleka.
Huo ni uongo.
Lakini ninachokiamini mimi, amecheza ngoma ya Diamond Platnumz.
We.
Mtanzania.
Huo ni uongo.
Hiyo ngoma alocheza ni ya Msauzi.
Jamani huko
Ni nongwa kina Pepe Kalle, zungumzeni vitu ambavyo viko wazi, tusiwe tunanongwa nongwa.
Watu waache nongwa.
Waache nongwa, tunyooke. Na tukitaka siku zote kufaidi maisha, penye kunyooka nyooka.
Umeona kauli ya Mr. Pimbi?
Mr. Pepe Kalle.
Mr. Pimbi anasema kwamba Chris Brown amecheza ngoma ya Wasauzi, sio Diamond Platnumz.
Ana uhakika gani yeye kama amecheza ngoma ya Wasauzi? Maana pale ukiangalia unamuona Chris anacheza Komasava. Komasava ni nyimbo ya Msauzi.
Huo ni uongo.
Hey hey, binti Nyange Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
E bwana, jambo ambalo limeshangaza mashabiki wa muziki wa Bongo Flava Tanzania ni pale ambapo Chris Brown, mwanamuziki kutoka Marekani, mwamba huyo, ameicheza kwa mara ya kwanza kabisa Komasava hiyo ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Nadhani wengi mmeona namna Chris Brown anavyosheki hivyo. Mwamba amenogewa kweli kweli, mwamba kapagawa na Komasava hiyo ya Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, bosi wa Wasafi nini, bosi wa WCB huyo. Nikaona nije hapa kwa RAHEEM KIBEGA, nini maoni yake, ameonaje na amejisikiaje Chris Brown kuicheza kwa madoido kweli kweli Komasava ya mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao. Sasa twende moja kwa moja tupige story na RAHEEM KIBEGA, nini mtizamo wake kuhusu Chris Brown kuicheza Komasava ya mwanamuziki Diamond Platnumz. RAHEEM KIBEGA ndani ya PTV Tanzania, tupate maoni yake. Karibu sana mtazamaji uweze kusikia kitu ambacho anakwenda kuzungumza RAHEEM KIBEGA. Yep. Bwana RAHEEM KIBEGA, ni aje?
Fresh brother, mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kawa.
Bwana, jambo kubwa ni Komasava hiyo. Chris Brown mwamba huyo kutoka Marekani amecheza leo Komasava ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Nadhani umeona RAHEEM KIBEGA, Chris Brown akicheza Komasava hiyo.
Nimeona kwa macho yangu, nimeshuhudia. Kifupi nimefurahi, nimefurahia sana hili swala kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu nilishazungumza kwa kipindi cha nyuma kwamba ngoma ya kuipoza Komasava kwa sasa hivi bado Haipo kabisa, kwa sababu Komasava ni ngoma ambayo imeenda kimataifa zaidi.
haipo kabisa.
Nyimbo yenyewe iko kimataifa, kilichoimbwa kimeimbwa kimataifa. Yaani tusiangalie kwamba alofanya ni nani. Yaani tuangalie kile kitu kilichofanyika ni kitu gani. Na hata Chris Brown mwenyewe ameangalia, hajaangalia alofanya ni nani, amefanya katika mazingira gani. Amefanya kutokana na kile alichokipokea yeye kwenye sikio lake.
Yaani kwamba Chris Brown huenda amecheza tu lakini hajui kwamba nani ameimba.
Ameimba hii ngoma ni nani hajui. Awe South Africa, awe Mkenya, awe Mtanzania, ila yeye anachofahamu ni Mwafrika tu huyu mtu kafanya. Kwa hiyo inawezekana ikawa amecheza lakini hajui hii ngoma ni ya nani.
We.
Ila ni ukali wa kitu ndio umefanya. Siku zote kitu kizuri kinajiuza brother.
Wengi walipuuza wakati inatoka wakasema kwamba Diamond ameimba nini, tunaona unapeana mikono tu humo ndani.
Hiyo ni mifumo ya binadamu, yani akimchukia mtu hata akifanya kitu kizuri ni vigumu sasa kusifia. Kwa hiyo wanatengeneza yale mazingira jinsi alivyomchukua, wanavyomchukulia Mr. Kitolondo, walimchukulia hivyo, hawakumpa heshima yake ya kisanaa. Lakini light kama wangekuwa wamempa heshima yake ya kisanaa Mr. Kitolondo, wasingeanza na kupuuza. Ndiyo leo Mwenyezi Mungu anawaumbua Na amenyoosha na anawanyoosha kweli.
Mwamba kanyoosha.
Ngoma imeenda.
Jaribu kuicheza kidogo kama Chris Brown alivyocheza, ama wewe huwezi kabisa Rahim Kibega?
Chris ameicheza kimataifa zaidi.
Eh?
Ukiangalia hata jinsi tunavyoicheza sisi, utagusa mkono huku utaweka hapa. Ndicho kitu ambacho tumekibeba kwa Chris. Lakini Chris kuna michezo yake ameicheza ya kiyeye, yani ya kistar, yani kuonesha kile kitu kimemgusa. Amecheza kikomasava ki international. Yani kitu utakachokiona pale na kuamini kwamba huyu anacheza Komasava ni mkono tu atainua huku Chris atauleta hapa. Ndio utajua huyu anacheza Komasava. Lakini bila kuinua mkono huku kupeleka huku usingejua kama anacheza Komasava, kwa sababu kuna vitu amevifanya pale Chris Brown, kuna staili zake amezicheza za Kinyamwezi yani. Yani unaona kabisa Chris ameguswa na ngoma, ngoma kali kiukweli. Mimi nimempa big up sana, big up sana, big up sana Chris. Yuko pamoja na mimi, sikio lake liko clear kwenye usikivu wa mziki mzuri.
Nimeona mastaa mbalimbali wamempongeza Diamond Platnumz kwa ngoma hii kuchezwa na Chris Brown. Tumeona kina Jux.
Asilimia kubwa wasanii wa kibongo miayusho tu. Mimi nakubaliana na wao waliokuwepo mbali ambao hawana mbambamba. Lakini hawa watu wengine sasa hivi wakishakuona umefanya vizuri ndo wanajifanya wanakufuatafuata. Lakini unavokuja hivi wanakuchukulia kawaida kawaida. Chibu azidi kuangalia tu watu ambao wanamsupport huko mbali kama kina Chris Brown yao au vipi? Hao ndo watu wa kuangalia Chibu wanaotakiwa waangalie kwa sababu wanafanya kwa mapenzi. Hawana husuda ndani ya mioyo yao. Hawana husuda ndani ya mioyo yao kwa sababu Chris Brown anapokufanyia kitu chako, Chris Brown akakiweka wazi, ina maana tayari ni dunia hiyo. Sasa wewe unadhani hapa kibongobongo wasanii wengine wa kibongobongo wanapenda Mr. Kitolondo kuwa duniani level hiyo?
Kuna watu wamenuna hapo
wengi sana, ila wanacheka tu midomoni kwa sababu kama ulivyoniambia kauli ya kwanza, walipuuza ngoma. Leo wanakuwaje wanatabasamu? Waongo hao. Waongo. Mungu anawaumbua. Mungu anaumbua. Mr. Kitolondo ni msanii na anajua kusanii, kuifanya sanaa. Sio wa leo, sio wa kesho. Kazi wanayo. Kazi wanayo.
Wakina nani sasa?
Hao hao ambao wanajifanya sasa hivi kumchekea chekea kwa sababu Chris na media zingine za mbele zimekuwa zinampa support Mr. Kitolondo. Wanaojifanya kumchekea chekea sasa hivi hao wanamnunia, wana kitu kwenye mioyo yao. Kwa namna yoyote mimi naamini hilo.
Kwamba Diamond tupo pamoja, kumbe ni unafiki tu.
Hawako pamoja na, yani hawako pamoja na, yani asidanganye, yeye aendelee tu kupambania maisha yake. Hao waliokuwepo mbali ndio ambao mimi namwambia Mr. Kitolondo kwa support kubwa waangalie wao, hawana mbambamba. Yes, amini Komasava ni ngoma kubwa sana, na nilishasema hakuna ngoma ya kuzima Komasava Afrika kwa sasa.
Sawa, nakumbuka ulishawahi kusema kwamba hakuna ngoma ya kuizima Komasava.
Hakuna ngoma ya kuizima Komasava kwa sasa. Koma itakoma kama yenyewe inavyojiita Komasava.
Ipo Sensema ilitoka juzi, Sensema iliachiwa juzi. Vipi sasa baada ya Chris Brown kucheza hii Komasava ya Diamond Platnumz, Sensema ndio imezimwa ama imekaaje hii?
Haiwezi kuzima Sensema. Sensema iko vile vile. Kila kitu kina sehemu yake. Sensema iko kama ilivyo, na tusipoangalia huyo Chris Brown kesho na kesho kutwa unaweza ukashangaa naye anaicheza Sensema.
Unasema?
Tusipokuwa makini kesho na kesho kutwa utamshangaa huyo huyo Chris Breezy anaicheza na Sensema.
Ah, we.
Amini, si vitu viko wazi, havina mbambamba. Mziki mzuri utaujua tu kwenye sikio. Amini bro.
Muziki mzuri ni kwenye sikio.
Kwenye sikio utausikia mziki mzuri, hatuangalii umeimba nini. Linaweza likawa neno moja tu, shikamo, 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 ukatoka mziki mzuri, kwa sababu mziki unachanganyika na baadhi ya vitu. Kwa hivyo vikishachanganyika unapata mziki mzuri. Beat iliyopikwa kwenye Komasava, msanii alichokiimba, utunzi, maneno aliyoyatumia, jinsi anavyowasilisha mziki wake, promotion anayoifanya, ni mziki ambao umekamilika, uko safi.
Sawa sawa. Nadhani unafahamu kabisa kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz ni mwanamuziki wa kitambo kweli kweli, tangu Mbagala, Moyo Wangu, Nenda Kamwambie na ngoma nyingine ambazo Diamond ameziimba. Unadhani kwa nini Chris Brown amekuja kuikubali hii Komasava na wala sio ngoma ambazo Diamond aliimba miaka kadhaa iliyopita?
Mapokezi ya kitu unachokifanya, kwa sababu Platnumz ameanza kufanya mziki takriban miaka 16 iliyopita.
Simba la Masimba Dangote.
La Masimba Dangote, Mr. Kitolondo. Sawa, ameanza kufanya mziki kipindi cha nyuma sana. Anafanya mziki kuendana na nyakati.
Yaani kadri wakati unavyoenda anafanya mziki kuendana na wakati. Kwa hiyo wakati huu hiki alichokuja kukifanya, hata Chris Brown ameona wewe uko sahihi unaenda na wakati. Haikuwa na maana kwamba kipindi cha nyuma kazi alikuwa akubali, lakini nachoamini kwamba amekubali kilichofanyika sasa hivi ni kitu cha wakati, na alichokifanya Diamond miaka ya nyuma ilikuwa ni ya wakati huo. Kwa hiyo anaenda na wakati. Platinum
Nimeona comment ni nyingi sana, maoni yamekuwa ni mengi sana kwamba bwana, imekuwaje Chris Brown hajapost kwenye Insta story, yani hajapost kwenye Instagram. Kwa nini ameposti TikTok?
ameposti TikTok. Unajua kuna vitu vingine tusiviingilie kwenye mamlaka. Yaani mamlaka yale usimuingilie mtu kwenye mamlaka yake. Angeamua kuposti Insta story angeposti, angeamua kutia kwenye channel YouTube angetia, lakini alichokiona yeye amefanya kuendana na alipojisikia yeye kufanya, kwa sababu TikTok ni mtandao ambao unafanya vizuri duniani kote.
Bwana, hiyo haiwezekani hiyo. Kwa nini Chris Brown ameposti kwenye TikTok?
TikTok ni mtandao mkubwa ambao unafanya vizuri duniani kote. Nani haifahamu TikTok? Na kama asingeposti TikTok wewe ungemuona, ungejua. Asingeposti TikTok wewe ungemuona, ungejua. Hiyo nafasi yenyewe ya kupeleka TikTok tayari ni kwikwi, amekaba roho za watu.
Kwikwi hiyo.
Hiyo ni kwikwi, amekaba roho za watu. Amefanya, hajatumwa Chris Brown na mtu, hajatumwa na Sallam SK, hajatumwa na Mheshimiwa Babu Tale, hajatumwa na Diamond Platnumz. Chris Brown amefanya kwa mapenzi, kitu kimemgusa akakifanya yeye. Kama nilivyokuambia, inawezekana Chris Brown amefanya kile kitu ila ajui huu muziki ameimba nani. Basi naamini angefuata utaratibu, Insta story angepeleka, YouTube angepeleka, lakini hajatumwa. Sio chawa kwamba kapewa hela atengeneze kiki kwa kumtengenezea yule, hapana. Amefanya kwa mapenzi, ndio maana amefanya wazi na amepeleka sehemu aliyojisikia kupeleka. Angetaka kupeleka Instagram angepeleka, huwezi kumlazimisha. Kwani ulimlazimisha aicheze? Si ameipenda mwenyewe? Ameipenda kwa mapenzi, ngoma amecheza na imefanya poa, imemgusa na unamuona anacheza, yani anacheza kweli, anaenjoy, yuko wazi yani. Kwa hiyo amefanya kwa mapenzi, tusimlazimishe kwamba peleka Insta, hapana. Kwani mlimwambia nyinyi kwamba bwana cheza ngoma yako Komasava? Walimwambia apeleke TikTok? Amejisikia mwenyewe kupeleka alipojisikia kupeleka, hajatumwa, sio chawa, sio yani, amefanya kwa mapenzi. Ogopa mapenzi brother, na mapenzi siku zote yanazaa upendo.
Okay. Kwa hiyo upendo hapo ni kwamba labda Chris Brown anaweza akaomba remix hivi, mwamba kaonekana mle ndani kama alivyosheki hivi.
Asante brother, hayo mapenzi aliyoyaonyesha, kinachokuja kuzaliwa sasa ni upendo. Ina maana Chris Brown atakuja sasa kumpenda alofanya hicho kitu, hicho kinachokuja kufuata.
Ati. Ah, bwana we. Kinachofuata hicho.
Yes, kwa hiyo unaweza ukakuta Chris Brown akamwambia hata bwana, yeye sikiliza ingoma bwana, mimi nigusa pakubwa zaidi, hebu na mimi niweke kitu hapo.
We. Chris,
Ndio maisha ya sanaa yalivyo. Msanii collab, yaani umlazimishi.
ngoja kwanza. Kwa hiyo Chris Brown, kwa hiyo ngoja kwanza. Kwa hiyo Chris Brown hawezi kuishia hapo hapo tu.
Miaka buku, upendo ndo unazaa mapenzi, mapenzi ndo anazaa upendo. Kwa hiyo usishangae kesho na kesho kutwa Chris Brown akaambia sasa nataka nikae hata kwenye ka intro hapo.
Kwenye verse mle ndani.
Si amependa, ana njaa, ana njaa Chris, kwamba labda anasubiri hela kutoka kwa Chibu akale, akalipe kodi, anajiweza, anafanya kwa mapenzi. Kwa hiyo mwisho wa siku Chris ataambia bwana, sikiliza ingoma, ngoja nikae hapa. Unajua Waafrika tulivyokuwa na nyota na tunapendwa, eh?
Wengi wamezungumza kwamba mle ndani angekaa Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, angekuwa peke yake kwenye hii ngoma. Sidhani kama Chris Brown angecheza.
Angekuwa peke yake asingecheza. Kwani yeye amecheza sauti ya nani? Ameicheza nyimbo ya nani? Si ameicheza nyimbo ya Diamond?
Issue ni kwamba kule ndani kuna wasanii watatu kwenye ngoma.
Hao wasanii watatu, kwani hiyo ngoma ya ngapi? Komasava ni moja. Hao watu wengine wanaokuja kuwaweka waweka umewaweka, lakini tunaangalia muhusika wa Komasava ni nani?
Ni kwamba kwa sababu kuna Chilei wa South Africa.
Kwa hiyo sasa kama kuna yeye wa South Africa, ngoma ngapi amezifanya huyo wa South Africa? Ushawahi kumuona Chris Brown amezicheza na akaziposti?
Inasemekana kwamba Chris Brown amecheza hii ngoma, yes, kwa ajili ya kwamba hii ngoma ni ya Wasauzi.
Hao Wasauzi tunawazungumzia, Wasauzi tuwazungumzie kwa uhakika, tusikurupuke kwa kutengeneza chuki ama kutengeneza kushusha kitu. Hao Wasauzi tunawazungumzia tuwazungumzie kwa ukweli kwamba amecheza kwa sababu anajua ngoma ni ya Wasauzi. Lakini ninachokiamini mimi, amecheza ngoma ya Diamond Platnumz.
We.
Mtanzania, unapozungumzia South Africa, Tanzania, Kenya, Uganda, unaizungumzia Afrika moja. No sweat, tufanye okay, poa, amecheza ngoma ya Wasauzi. Nikuulize wewe, ile ngoma aliocheza ni ya Msauzi?
Jamani, ya Msauzi hiyo.
Hiyo ngoma alocheza ni ya Msauzi.
Jamani huko
Ni nongwa kina Pepe Kalle, zungumzeni vitu ambavyo viko wazi, tusiwe tunanongwa nongwa.
Watu waache nongwa.
Ache nongwa, tunyooke. Na tukitaka siku zote kufaidi maisha, penye kunyooka nyooka.
Umeona kauli ya Mr. Pimbi?
Mr. Pepe Kalle.
Mr. Pimbi anasema kwamba Chris Brown amecheza ngoma ya Wasauzi, sio Diamond Platnumz.
Ana uhakika gani yeye kama amecheza ngoma ya Wasauzi? Maana pale ukiangalia unamuona Chris anacheza Komasava. Komasava ni nyimbo ya Msauzi, sio ya Msauzi. Siwezi kuikosoa South Africa kwa sababu South Africa na Tanzania, Kenya, Uganda yote ni Afrika moja. Sawa. Lakini je, kwa watazamaji wanaoangalia, yule amecheza nyimbo ya wa South Africa?
Jamani, amecheza ngoma ya nani huko?
Ile ngoma ni Komasava ya Chibu, Mr. Kitolondo, Simba la Masimba, Dangote, mnyama, mlezi wa wana, kijana mwenye moyo safi, anaga mbambamba.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.